Umekuja kufanya nini hapa Raji? Nakuomba uondoke kabla sijakujazia watu Raji. Utapigwa mani, nitakuitia mwizi sasa hivi na watu wanakujua wataniamini. Naomba uondoke. Yaani wewe unanichunga chunga unanifuatilia mimi kila ninakwenda. Unanizalilisha barabarani huko natembea. Kwa mimi nisitembee na mwanaume yote. Unakaa gani kama yule ni mwanaume wangu? Au unanichukuliaje? Unaona mimi malaya sana eh? Mm? Kwa kuwa nimekuchagua kutoka na mvuta bangi kama wewe, unaona mimi malaya sana, kila mwanaume namtaka. Raji, naomba uondoke, usiniharibie siku. Ondoka. Yaani mpaka sasa hivi ushaniharibia siku. Yaani siku yangu naiona mbaya, yaani sielewi. Naomba uondoke Raji.
Niheshimu basi. Nilindie heshima yangu basi. Unanichukuliaje labda? Ha? Yaani unaniona mimi fala, bwege, mjinga, sina hisia, sina moyo, eh? Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Nakupenda kuliko unavyokuhisi. Sitaki boya yoyote, mpuzi yoyote, mjinga yoyote yule akatishe kwenye macho yangu na wewe. Yaani ninakuonea wivu hata ukienda chooni. Jinsi gani ninavyokupenda. Yaani hata ukienda chooni peke yako naona bado unaona wivu ukivaa.
Stop it. Unifuatilia kila ninakwenda. Unanipenda, unanipenda. Raji, unazungumzia upendo? Hivi mimi na hayo mabangi yako nani anayapenda? Nisikize kwa makini Raji. Kufuatiliana sitaki. Mimi napita kila mahali, kila sehemu kuna watu wataanza kuniogopa sasa hata kuniita barabarani kwa ajili yako. Sitaki. Wewe sio mume wangu.
Taswira inanijia nikikumbuka niliyoyapitia, maumivu nashindwa jizuia. Kuna muda nawaza imekuwaje, imetokea wapi nilipokosea, imenikatili dunia kwangu kama ndoto, kwangu ni changamoto.
Hivi dada, mimi nina kasoro gani? Nina kasoro gani yani mniangalie?
Hey, nisikilize kwanza kabla ya yote, hiyo sigara yako unajua mimi na moshi wa sigara tofauti Raji, na mme wangu unajua mambo hayo hawapendi hasa. Kama unataka uongee na mimi nikusikilize, naomba hiyo sigara yako izime.
Bwana mimi nampenda sana. Bwana mimi namjali sana. Bwana mimi nafanya kila kitu ambacho yeye anakihitaji kwenye maisha yake. Yaani kwa nini mimi nina kasoro gani? Kwa nini ananitesa hivi kiasi hiki yani? Kwa nini yani? Kwa nini? Niambie basi, yaani shida ni nini? Yaani mimi nataka nifanyeje labda?
Hivi yani Raji mdogo wangu wewe, ujue kinachokukosti wewe yule mwanamke Janeti sio kwamba akupenda, anakupenda tena sana, lakini wewe bado hujajitambua. Wao ni wako wewe, kutwa nzima unatembea na mapanga, hujakaa sawa, mtu hujaingia ile ndani. Yeye Raji, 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 mtu unakaa leo mkononi, mtoto wa watu unafikiri hata ingekuwa mimi nisingeweza. Mimi ni dada yako tu, mimi mwenyewe Raji nishakuchoka, nimekuchoka. Hivyo mtu gani uso mimi naye tumezaliwa wawili tu kakangu, lakini nani atakwambia mwingine? Baba ashafariki, mama ashafariki. Mimi ndo nakwambia wewe ukanisikiliza. Nishaongea naye mara ngapi? We mimi nivaa eleni, wewe umevaa eleni. Tukiongozana nani anataka dada kitu gani?
Dada.
Sasa ndo mambo gani haya?
Mambo gani?
Yaani unatakiwa wewe hapo uniliwaze, unipe mimi maneno ambayo anaweza kwenda kule nikamwambia Janeth akabadilisha msimamo wake. Yaani ndio kwanza tena unakuwa chachu, wewe sijui nini na nini.
Hivyo una akili wewe kweli? Mbavu wako huo nikupe moyo? Una wazimu nini wewe? Toka hapa. Mshenzi mkubwa, mtizame. Na utaisha hivyo hivyo na mibange yako. Mtu gani usojela kila siku? Na wewe Janeth labda sikutane naye, namwambia kukatae kabisa, mbwa mkubwa wewe. Yaani bora hata uzaliwe na mbuzi sio wewe mpuuzi. Watu watafuta pesa, wewe mkutu wanzao na mipanga tu. Mshenzi nini, mtizame. Na usije tena hapa kwangu. Ukija hapa nyoko nyoko nyoko. Dada anataka kula, kamtafuta dada yako huko.